Mex Cortez hapa, from 41 Records hapa nipo sasa hivi na air on Eddytz Online. We out here.
Okay, sasa kumbe watu kuna ni Mex bwana, baada ya kusema Mex Cortez kwa leo ni Mex. Wewe ni wapi?
Yeah, ni Mex Cortez au Cortez au Mex unaweza kuita pote, lakini mimi sio Mexico.
Wewe ni wapi?
Mimi asili ni Sri Lanka.
Sri Lanka.
Yeah, ila nimezaliwa hapa Tanzania na maisha yangu karibia yote nimeishi hapa.
Kati ya mama au father, yupi ni mbongo?
Wote wawili.
Wote wawili wa bongo.
Ah, no. Hamna, sorry, hamna hata mmoja ambaye ni mbongo, wote wawili ni wa Sri Lanka, lakini mimi nimezaliwa hapa kwa sababu mzee biashara anafanya hapa, yani mzee mwenyewe ndo kama mimi, maisha yake karibia yote kaishi hapa.
Yeah. Okay, kwa hiyo mwenyewe umesoma hapa hapa from
Yeah, nimesoma hapa from primary mpaka A level na sasa hivi ndo namalizia chuo.
Okay, unamaliza chuo bado kumbe unasoma mpaka sasa.
Yeah.
Okay, tunarudi katika wasanii ambao wanafanya bilingual, basi kana wewe ndio unakaza sana, unafanya tofauti na wengine. Kwa sababu gani umejiweka hivyo?
Sidhani kama nimejiweka, labda kazi ndo inafanya nionekane mimi ni wa tofauti, lakini sidhani kama mimi nimejitenga, sijui, hapana.
Yeah.
Mimi niko fresh na mtu yoyote na niko tayari kufanya collab na mtu ambaye yoyote tu ambaye ana uwezo na nini, tunaweza tukafanya kitu, chemistry ikaonekana na kazi ikatoka nzuri. Lakini sidhani kama nimejitenga, labda kazi ndo au kazi au uwezo zinaenda tofauti.
Zinaenda tofauti.
Kwa dau jamaa, mbona kama katuacha? Ndo uwezo tu, sidhani kama.
Okay, katika wasanii ambao wamefanya kazi chache ila wanafahamika kwa hizo kazi chache, basi ni wewe. Wewe hapo umefanya kazi kama kuna Babenda 1, kuna Babenda 2, lakini 3 hujatoa, afu ukaja ukatoa Buli. Kwa sababu gani sasa ulianza na kwanza na Buli kabla ya Babenda 3?
Kwanza Babenda 3 ishatoka na ipo kwenye mixtape ya Cassidy.
Yeah. Yeah.
Babenda 4 pia imetoka, nimeifanya Wanene pale kwenye sessions zao za Wanene, ndio ipo Babenda 4.
Ndio. Okay, tumeona.
Buli ni single kama single. Babenda 4 ni series, ni kitu ambacho kinaendelea, endelevu. Ndio maana nilikuwa nimefocus sana kuziweka YouTube, lakini sasa nilivyoweka Babenda 1 na 2 ikawa kama kamchongo mkubwa, watu wakaipokea kama vile single na nini.
Yes.
Na kipindi kile Cassidy alivyonicheki, actually sio kipindi kile, tuseme sasa hivi ni wiki mbili tatu hivi.
Sio mile. Yeah.
Niliamua kuiweka Babenda 3 kule kwa sababu Babenda ni type ya ile ngoma ambazo nakuwa na kaza sana kimistari, na nahakikisha kwamba bwana hapa lyrically niko poa, yani mtu akisikiza tunaona da jamaa katumia akili, na Cassidy pia ndo mambo yake yale. Kwa hiyo nimeamua ile Babenda 3 kama Babenda 3 niweke kwenye mixtape ya Cassidy, ili hata mtu akiona pale Mex Cortez Babenda 3 ataanza kutafuta 2 na 1 ziko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo ni move fulani ambayo nimecheza ili watu pia wapate kujua Mex ni nani, hizo zilizopita zikoje na nini. Yeah, kwa hiyo na 4 pia ndo kama hivyo imetoka juzi juzi tu hapa na Wanene Presents session.
Okay, tumekujua kwenye hizo challenge ambazo zipo na wewe umefanya challenge ya Yes Bana. Katika Bongo tunaweza kusema wewe ndio umewakanyagia, umefanya kwa hasira kitu kama cha dakika 3 afu michano tu. Kwa sababu gani umefanya vile?
Sijafanya kwa hasira, ujue mimi kwanza kuna ka fan base cha Kenya pia wananikubali sana.
Yeah.
Kenya, Uganda, wengi tu. Nimefanya vile kwa sababu kwanza Khaligraph na mheshimu, ni bro, na anachokifanya ni ile real hip hop, afanye ile kitu ambacho si media inamfanya yeye awe mtu wa tofauti, hapana.
Ndio. Yeah.
Yeye anafanya kitu ambacho kinaeleweka kama hip hop na nini. So nimeamua nifanye ile Yes Bana challenge kumuonyesha tu Kali kwamba bana TZ pia kuna watu ambao wanaweza kupambana na Afrika nzima na duniani huko.
Kuna wakali.
So nimeona mwenyewe akaipost na nini, nikasema okay, now Khaligraph kashaniona nini, na yeye mwenyewe alisema kwenye interview zake alizofanya wiki mbili zilizopita, nahisi aliulizwa bwana, kwenye nchi za Afrika kwenye rap unakubali nchi gani na gani? Akasema South Africa, Ghana, Nigeria, TZ kiaina yake, na akasema TZ wanapofanya ni huwa wanajiimbiaga wao wenyewe.
TZ. Yeah. Yeah.
Kuna ndo hapo ndo wanapokuaga sometimes hip hop haikui.
Yeah.
So lakini akasema bana kuna dope artist kina Mex Cortez, Wakazi nini.
Yeah.
So alivyotaja hivyo ndo nikasema okay, kumbe jamaa ni kwa sisi anaona kinachoendelea.
Anaona kinachofanyika.
So that's the good thing. Kwa hiyo nimependa kwamba ka appreciate, na mimi mwenyewe I'm looking forward to kufanya naye kitu pia.
Okay.
Yeah.
Tunarudi hapo hapo kwenye Wakazi hapo brother. Wanasema eti ukiimba bilingual una switch kama Wakazi hivi. Ni kweli?
Watu wanaosema sasa unajua bwana, sikio la mshabiki ndo la shabiki ndo hiyo hiyo sikio, yani ni opinion yao, lakini mi sidhani kama na sound kama Wakazi, japo naweza nikasema Kwa kuwa yeye alikuwaga bilingual beast ndo anajiita hivyo, na mimi ndo sasa nimekuja kama kibisti zaidi, naonekana sasa kama vile nimefuata njia yake, lakini sidhani kama nimefuata staili yake wala nini.
Yeah. Yeah. Ndio.
Namheshimu sana bro, kwa sababu ametuonyesha pia njia wengi, lakini yeah, sidhani kama staili yangu na ya kwake ni sawa, kwa sababu mimi niko aggressive zaidi style.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Kwamba uko poa sana kwenye Buli tumeona One the Incredible na imani kwamba ulifanya mawasiliano naye kabla hata ya ngoma kutoka. Kwa nini hajatia mistari mle?
One kwanza mi tayari yupo kwenye album yangu na yupo kwenye single yangu ya Kokoriko ambayo nilitoaga na Fresh Like yupo kwenye verse ya tatu.
Yeah. Yeah.
So One ni mtu ambaye my brother, yani muda wote he's there for me, ushanielewa.
Yeah.
Sikumweka pale kwenye ngoma kwa sababu ile ngoma kwanza ilikuwa tayari ishaisha, lakini nilikuwa na idea kwa sababu pale nasema I'm sorry I'm a bully but sometimes inabidi iwe hivyo, lakini nikatafuta idea kwamba kama vile namuomba ruksa bro wangu kwa sababu yeye ndo rapper ambaye ameniinspire hapa Tanzania kuanza kufanya rap.
Yeah. Yeah. Ah, ni wani?
Yes, One the Incredible. Kipindi hicho niko shule nini namsikiliza, aliniinspire sana because tayari alikuwa bilingual kipindi kile, umeona.
Mm. Yeah.
So nimeamua tu iwe hivyo, yani kwamba One awe upande ule wa meza na mimi niwe upande huu, afu kama vile naongea naye namwambia bwana bro, imekuwa ilibidi iwe hivyo bwana, mimi ni bully, sawa, acha nionekane kama bully, kama vile nawachana watu, labda nakuwa aggressive sana, lakini bro inabidi iwe hivyo, afu kama yeye kama vile ndo ananiruhusu kwamba bro wewe fanya, you are a beast, fanya yako.
Ah, kwamba nakuruhusu continue bro.
So hiyo ndo ilikuwa idea yote ya video, yeah man.
Okay, kwa upande wa wasanii wa hip hop kuna watu ambao mnafanya, lakini kama kuna matabaka hivi kwamba nyie mayai au wale ambao mnafanya bilingual ni kama washuani sana kuliko ndugu zetu wa ma MC wa kawaida. Hivi ni kweli kuna kitu kina ukweli hapo?
Sasa hiyo sasa unajua, sio kwamba tumejitenga wakishua, hapana, hatujajitenga.
Yeah.
Tumejikuta wote tuna lengo moja.
Yeah.
Umeona? So hiyo haimaanishi kwamba hawa wakishua wamejitenga ndio maana wanafanya issue zao si Masaki nini. Hiyo imetokea tu hivyo kwamba mi Mex nimeamka leo nimepigiwa simu nimeambiwa bwana kuna show Masaki pale unahitajika.
Ah, unaenda.
Sasa mimi nitakataa vipi? Sinaenda nafanya. So nikienda nikifanya pale ndo naonekana bwana Mex, kumbe wewe show zako zote unafanya Masaki tu.
Yeah.
Temeke umewasahau, si Mbagala. Tuite na huko tunakuja. Tuite.
Mkito mnaenda.
Hilo sio la kuuliza.
Ah,
Tukifika huko tunaenda na moto wetu utauona pia.
sasa nikwambia unitajie ma MC ambao unawakubali wewe sana Bongo. Afu umo unichanganyie ma MC wa kawaida, afu unichanganyie na wanaofanya bilingual hao watano tu.
Wanaofanya kawaida ndo koje.
Ambao hawafanyi bilingual.
Na wafanye bilingual.
Yeah.
Okay. Mi number 1 nitamweka One the Incredible kwa kuwa na kuna Nikki Mbishi pia hapo.
Ndio.
Kuna nani? Fid Q ya Baza Fidi na sina hiyo list kichwani ambayo
Ndio. Challenge unawaua sana kwenye michano hasa kuhusu kazi official.
okay. Kazi kama hivyo napambana kutoa ma singles, lakini mimi sio mtu wa singles, mimi ni mtu wa ma project sana.
Project.
Nataka nitoe album. Album hiyo nilikuwa nataka nitoe tangu last year, lakini vitu vikaingiliana kwa nikachelewesha, na kuchelewesha pia kulikuwa kuna advantage zake kwa sababu kuna collab nyingine kubwa nimezipata za kuweka kwenye album, umeona.
Ndio.
So kabla hii this year itaisha, mambo yatakuwa sawa na nitaitoa hiyo album inaitwa Monsoon Winds, recorded at Cube Elite Studios na pia hapa hapa 41, na producer ni Black Beats.
Yeah. Yeah.
Yeah, so itakuwa ni bonge moja la album because ni album fulani ya kidunia yani, umeona?
Ya kidunia.
Ya kidunia, mtu yote anaweza kasikiza akasema bro, this is next level.
Okay, turudi kwenye wanene sasa kati ambao wameua na kupa nafasi wewe uchague mmoja ambaye unahisi amewazika wote kati ya Lunya, kati ya Rosalie, kati ya brother Nyarutozi.
Ya Ndotozi.
Unampa nani?
Hivi ni wale wale waliofanya?
Ambao zimetoka ni hao hao tu. Na wewe hapo sasa tukuweke na mwenyewe, wewe unampa nani hapo?
Na mimi nikiwepo.
Ndio.
Kuna cha kuuliza bro hapa. Mimi sidhani kama kuna mtu atakuja kufunika aliyofanya mimi. Yaani hiyo sijui, si yani simwombee mtu sijui mabaya sijui nini, hapana.
Umewaua.
Yaani sidhani kama mtu atakuja kuandika kitu kama kile na ata deliver vile nilivyo deliver mimi, na ataongea, ataandika mistari ambayo ni punchlines, wordplay, kila kitu ipo standard. Lakini kuna watu fulani nawajua, cause labda Pablo akifanya anaweza kaua zaidi yangu kwa sababu Fresh ndo Pablo.
Ndio. Pablo akifanya anaua. Fresh pia. Ndo yeye Pablo.
Fresh like ndo Pablo.
Tunamjua but kwa jina la Fresh Like.
Yeah.
Mbona kama unataja tu wanao ambao uko nao pamoja?
Ah, sio wanao sasa, mi ujue mi sio wanao tu, yani sio wanangu tu, ni kwamba najua uwezo wa watu kwa sababu okay, wewe unafikiri nani atakuna hata na ili
Ndio. Ambaye anaweza kaua.
akifanya pale
Akifanya vile, akipita Bilingual labda anaweza tuseme akipita wakazi labda unafikiria
wakazi, yeye anaweza kaua, lakini sidhani atakuwa na ile aggression ile ambayo tumeweka sisi yani ni bro, ni kaka na nini, lakini wewe watu tumeipania ile issue.
umeifanya. Okay. Sasa tunarudi kwenye Buli bro, unavyoanza pale ulisema tumeishiwa ma content mpaka imekuwa jina la ngoma. Kwa sababu gani? Wakati tunajua Brother Joka imba content, afu wewe umesema tumeishiwa ma content.
Unajua watu ile wamechukulia kama diss, lakini sio diss, ni kwamba tumeishiwa na ma content mpaka inakuwa jina la ngoma, yani kwamba content hakuna mpaka Brother Joe amekuja kutoa ngoma inaitwa Content, awakumbushe kwamba content hakuna.
Yeah. Yeah. Content. Kwamba wewe umetoa kwa uzuri tu kwamba watu wajue kama kuna content.
Yeah, yani kwamba tumeishiwa na ma content mpaka inakuwa jina la ngoma, yani kwamba mpaka mje kukumbushwa tena, jamani content zimeisha. Ushanielewa?
Yeah.
Hakuna diss yoyote kwamba sijui Joh Makini ndo nimemdiss, hapana. Ni kwamba hakuna content mpaka Joe inabidi aje, Brother Joe mpaka aje awakumbushe kwamba hakuna content. Kwa nini hamna content?
Yeah.
Yeah.
Okay, basi nikuulize swali moja hapa la kizushi brother. Kwa upande wako wewe, P Mawenge na Nikki Mbishi, wewe uko upande gani au nani anayefanya vizuri kwako sasa hivi?
Wote ni mabro wangu, na waheshimu, na ile sidhani kama ni beef endelevu, nilikuwa ni kitu tu cha kuchangamsha.
Ndio. Bato.
Lakini kiuwezo bana, it's obvious Nikki Mbishi is better, it's obvious.
Yeah.
Yani hakuna kama Nikki Mbishi hapa Tanzania nzima, hiyo mimi nitasema. Na I think that's the reason Nikki Mbishi ana watu wengi ambao hawamkubali, kwa sababu Nikki unajua ukishakuwa ni mkali zaidi ya zaidi, lazima utapata ma haters tu.
Hawamkubali. Ndio.
Ndio maana pia alivyojibu kuna watu fulani ambao hata hawakuwepo kwenye hizo issue wanajileta kwamba ni safi sana, safi sana, umemtaja, umemchana vizuri, safi sana.
Yeah. Wakaingia. Yeah.
Sasa Nikki angekuja kujibu ingekuwaje sasa?
Inavyoonekana kwamba Nikki huwa anawachallenge watu, wanawachana sana lakini wanaogopa kumjibu, ila uthubutu
Kwa sababu Nikki is real, is one of the realest MCs ambao wapo Tanzania, kwa sababu ni mkweli. Unajua mtu ukiongelea ukiwa mkweli sana, watu wanakuwa kama vile wanakuwa da, mwanangu mbona unafunguka sana, unajua zile, lakini anaongea ukweli.
wanakudis. Yeah. Kwamba alichokifanya PTMC ile futi 6 amekosea.
Yuko real.
Ila
Hajakosea, si kajisikia yeye kufanya, lakini mi sijui undani stori zao zikoje na nini.
yeah. Bwana Roma Zimbabwe aliongelea Bilingual Rap akawasema kwamba nyinyi ni watu ambao hamna ushirikiano na mfanyi vitu vikaonekana. Sasa wewe unahisi shida anachokisema yuko sahihi au yuko sahihi au una comment gani?
Ushirikiano na nani yani? Ushirikiano na kitu gani?
Alisema muziki mnaofanya hauna uelekeo, manake alisema.
Basi na mimi nimuulize kwa nini alivyotumiwa DM na Jadakiss ameiposti na akasema jamani mimi leo silali.
Ndio.
Kaposti Twitter, jamani mimi leo silali, nimepata DM na Jadakiss. Na Jadakiss anafanya nyimbo za Kiingereza tu.
Yeah.
So labda anijibu hapo pia, lakini kama hakuna aliye, cause I know bilingual rappers wa Tanzania kwenye hip hop, yani hatujaipeleka hip hop labda nje ya Tanzania kwa sababu hilo ndo lengo, lakini mimi kina Pablo nani, hii wave yote ya TMI Nation, we will make sure kwamba tutafika huko, na tukishafika huko ndo nahisi ndo atapata jibu lake kwamba oh okay, kumbe walikuwa wanaipigania kitu.
Ndio. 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 Ana
Shout out pia kwa Medi Boshen mwanangu, naona tulimtaja pale katikati, nimesahau kumpa shout out yake, na Frederick Muller.
yeah, Medi.
Kuna kitu pia inakuja mimi, Medi Boshen na Frederick Muller, ambayo kidogo hiyo itatikisa pia jiji pia.
Na Frederick. Yeah, itakuwa sio ni sci-fi au ni ngoma kama ngoma.
Ni ngoma kama ngoma ya hip hop.
Tutategemea na video, maana video kidogo tunakuwa tuna yumba yumba, tunafeli wapi?
Video zipo kwa sababu unajua issue ya corona na nini ndio imekwamisha, kwa sababu there's so much project ilibidi tufanye, lakini unajua kwenye video ndo kuna kuaga na mikusanyiko ya watu nini, kwa hiyo hatukutaka kufanya kipindi cha corona nini, lakini sasa hivi naona milango kama inafunguka, tuko fresh, tuna space fulani ya kuendelea sasa na zile plans zilizopita.
Yeah. Yote. Okay. Sawa bro, nashukuru sana tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa tegemea makubwa, kila ambaye ameongelewa basi apate kujibu, na wale ambao wanapewa punch wajibu, si ndio hivyo?
Sawa sawa. Yeah. Kama bwana hip hop ndio ilivyo bwana. Kama huwezi kujibu fresh,
Okay, haina noma, shukrani mzee.
shout out sana kwa Eddytz Online na nini.
Yeah, pamoja sana mzee.
Peace sana, yeah.
Okay.